الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى ومن صار على نهجه واقتفى. نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا وزير له ولا معين له ولا مثيل له ولا شبيه له ولا ند له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق الجهاد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu Islam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Islam, yaqulu tabaraka wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Sadaqa Allahu al-azim. Watukufu wa Islam, twastahiki kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba sisi kutokana na nafsi iliyo moja, ambaye ni Nabiyullahi Adam, baba yetu. Akaumba kwa nafsi hiyo, kutokamana na nafsi hiyo akaumba mke wake. Mke wa Nabiyullahi Adam katokana na nafsi ya Nabii Adam. Akatawanya Mwenyezi Mungu kizazi kwa sababu ya hawa wawili au kupitia viumbe wake wawili mpaka kufikia kuwepo mimi na wewe. Maanake asili ilianza huko. Bado tukatakiwa tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, katika mwezi kama huu, mwezi wa Dhulhijja mnamo mwaka wa 10 wa Hijria, tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama Maka kwenda Madina, ilipopita miaka 10, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitekeleza ibada yake ya hija. Mtume sallallahu alaihi wasallam katekeleza ibada ya haji ambayo ilijulikana kwa jina la Hajjatul Islam au Hajjatul Balagh au Hajjatul Wadaa. Hija hii ima waweza kuita hija ya Kiislamu au hija ya kufikisha au hija ya kuaga. Watukufu wa Islam, Imekuja katika Jami ya al-Imam Tirmidhi ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya haji mara tatu akiwa anaishi Madina. Bado ibada ya hija kwa wakati huo haijafaradhishwa kuwa ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwisha hiji kabla ya hapo, wakati ni mkazi wa Madina. Watukufu wa Islamu, lakini baada ya kuhama ama baada ya kufaradhishwa hija, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya haji mara moja, na ndiyo hija hii ambayo tunakwenda kuitazama siku ya leo na yaliyosibu na kutokea katika hija hiyo. Wanawachuoni wamekhtalifiana ni mwaka gani ilifaradhishwa hija, lakini wapo waliosema ni mwaka wa 6, wako waliosema ni mwaka wa 8 na wako waliosema ni mwaka wa 9. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 10 ndipo alipofanya hijjatul wadaa au hajjatul wadaa, hija ya kuaga. Kabla ya kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kufanya ibada yake hii, alitangaza waziwazi ya kwamba anaazimia kuelekea mji wa Maka kwenda kufanya ibada ya hija. Ndipo makundi mbalimbali ya maswahaba na waumini wakadhamiria na wao kupata sharafu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuenda kuhiji naye, kuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hija hii. Lakini pia ilikuwa ni fursa pekee ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuitumia kwenda kule kukutana na wale waliosilimu karibuni kutoka mataifa na miji mbalimbali, kwa kuwa kuna watu bado hawajabahatika kumuona bwana mkubwa kama huyu, ikawa ni nafasi pekee kukutana nao watu kama hao. Hija hii ndipo ikawa ni hija iliyopokewa na kundi kubwa la watu wakashiriki kwenda kufanya ibada ya hija mwaka huu wa 10. Wanawachuoni pia wakakhtalifiana kuhusiana na idadi walikuwa wangapi mahujaji kwa wakati ule. Wako waliosema walikuwa ni 100,000, lakini wako waliosema ni 114,000, lakini wako pia waliosema ni 144,000. Maana yake kwa tafsiri fupi tunasema mahujaji walikuwa wengi kuliko kupata kuwa miaka yote, na ni mkusanyiko mkubwa kabisa ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kuukusanya katika hija kama hii. Watukufu wa Islamu, ndani ya siku tukufu, siku ya Arafa, hata mahujaji wetu karibuni tu walikuwa wamesimama katika viwanja vya Maka, viwanja vya Arafa, kisimamo cha Arafa ndani ya mwezi 9, na hapo ikawa ni sharafu kubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Kwa katika siku kama hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa hutuba iliyokuwa nzito sana. Na hutuba hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa maneno ya kuonesha ya kwamba huenda mwaka unaofuata wasiwe pamoja naye, kwa maana atakuwa ameshaondoka duniani. Na hutuba hii ikaitwa khutbatul wadaa, maana yake ni hutuba ya kuaga. Watukufu wa Islamu, Mtume anawaambia waumini katika viwanja vile vya Arafa, la'alli la alqakum ba'da ami hadha, huenda nisikutane na nyie tena katika mwaka unaofuata baada ya mwaka wangu huu. Maneno haya yaliwatia watu simanzi na yakawaweka katika tafakuri nzito sana, mtukufu wa daraja kuwapa maneno mazito. Ni nini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika viwanja kama vile alizungumza na waumini? Tufungue masikio yetu ya nyoyo ili kurudi katika viwanja vya Arafa sote tuweze kusikiliza maneno mazito ambayo mtukufu wa daraja anataka kuwaambia waumini, yakiwa ni maneno ya kuaga ndani ya hutuba ya kuaga ndani ya hija ya kuaga. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumalizika ibada hija Dhulhijja, mfungo tatu ule, aliishi kama miezi miwili na kidogo au mitatu, akaaga dunia, kwa sababu Dhulhijja akafanya hija, lakini katika mwezi wa Rabiul Awwal mfungo 6 Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Khutba hii ilikusanya mambo mazito sana, na itakuwa nzito khutba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza kwa sharafu zaman, utukufu wa ule wakati wenyewe ambao Mtume anazungumza ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Sharaful makan, mahala penyewe pazito ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza ndani ya haram Makka. Lakini vile vile sharaful ibada, ndani ya ibada ambayo ni tukufu mno. Lakini sharaful khatib, khatibu aliye mtukufu anayeyazungumza maneno yale ni mtu mtukufu mno. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi Bukhari tunakutia akisema ya kwamba bu'ithtu bijawami'il kalim. Wakaitafsiri katika maimamu, Imamu Zuhri akasema ya kwamba Mtume alimaanisha ya kwamba nimeletwa nikiwa ni mwenye maneno machache, lakini ambayo yanakusanya mengi katika maneno yale. Na ni kweli hutuba hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukitazama utakuta ina maneno yamekusanyika machache, lakini yanakuja kubeba ulimwengu wote na ujumbe unagonga katika nyoyo za wote ambao watakuwa wanaisikiliza hutuba kama hiyo. Na hii min a'dhami khutbati fi tarikh, ni katika tarikhi iliyo ni khutba iliyo kubwa mno katika historia ya Kiislamu. Madha qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume alitaka kuambia nini na akawaambia nini waumini wakati huo, na maneno yale yakaendelea kuishi mpaka leo. Nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia? Ayuha nnas, enyi watu, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ila an talqaw rabbakum ka hurmati yaumikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Mtume anasema, enyi watu, hakika damu zenu, mali zenu, heshima zenu ni haramu, haramu kwenu mpaka pale mtapokutana na Mola wenu, kama ilivyotukufu siku yenu hii, kama ilivyotukufu katika mwezi wenu huu, lakini katika mji wenu huu mtukufu. Maneno mazito ambayo yanaendelea kuishi mpaka dunia itakwisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuzilinda damu za viumbe, damu za waumini, ya kwamba ni haramu mtu aweze kuiheshimu damu ya mwenzake, kutomwaga damu. Mtu aweze kuheshimu mali ya mwenzake, kutomdhulumu mwenzake, lakini vile vile heshima ya mwenzake aichunge, sio kumtolea maneno mabaya akamfedhehesha mbele za watu au kumtukana au kumzulia uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam analinda heshima za watu akiwaambia, hakika damu zenu, mikono yetu inanuka damu. Watu wanauana pengine kwa sababu ya mali, lakini watu wanauana pengine kwa sababu ya vyeo, pengine kwa sababu ya siasa tu. Wakaona rahisi kumwaga damu za watu wala wasijali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno yake yanaendelea kuishi mpaka dunia itasimama. Watukufu wa Islamu, Mtume akatahadharisha mali. Watu wanaona wepesi sana mtu kuchukua mali ya mwenzake kwa uongo, kudanganya au kwa wizi. Akasimamisha ushahidi wa uongo mradi achukue ya dhulumu. Na watu hawaoni tabu kuitana majina mabaya au kusingiziana mambo ambayo hayakuwepo au hayapo, hayajafanywa na mtu, lakini kwa sababu tu anataka kumtia katika kosa au tuhuma, atamsingizia lolote, wala haoni tabu. Na huyu ni Muislamu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposimama katika viwanja vya Arafa alimkusudia muumini huyu, na hii ikaja kwa lafdhi ya ayuhan nas, enyi watu. Watukufu wa Islamu, kila Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anamaliza kufunga kifungu cha maneno alikuwa anasema ala hal ballaghtu, je, nimefikisha? Halafu anasema Allahumma fashhad, ewe Mola wangu shuhudia ya kwamba mimi nimewafikishia watu hawa. Siku ya Kiyama wasije kunishika kikosi ya kwamba mimi sijawaambia hawa. Wakiwa watafanya, wamefanya kwa utashi wao na ukaidi wao na uasi wao, sio mimi kwamba sikuambia. Wama huwa ala alghaibi bidhanin, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya yale mambo yaliyofichikana kwamba akipewa habari na Mwenyezi Mungu kukaa nazo yeye peke yake, wala hakuwa mbakhili katika hilo, alifikisha kila ambalo alitakiwa kulifikisha.
Watukufu wa Islam, Mtume hakuishia hapo katika hutuba nzito ile, akawaambia tena waumini waliokuwa pale katika viwanja vya Arafa, na akituambia sisi, faman kana indahu amanatan falyuaddiha ila man i'tamanahu alaiha, yule ambaye atakuwa ana amana ya watu, basi amana ile ahakikishe anairudisha kule ambako imetokea amana ile. Hapa pakawa na tafsiri kubwa, lakini kwa sababu ya muda tutagusa kidogo ya kwamba ni nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia kuhusu amana. Watukufu wa Islam, anakuja mtu kwako anakuambia, naomba uniazime fedha kiasi kadha, pengine kodi yangu imemaliza, pengine kuna jambo litanitia katika hatia ikiwa sijalipa, na wewe unaamini, unachukua imani ya kumkabidhi pesa ile, lakini mtu yule anakuwa anakimbia na humuoni tena katika maeneo yako, na pengine asijali kabisa kukulipa. Au akataka wewe umbebee dhamana, pengine mahala wewe waweza kuwa umaarufu au unaweza kuaminika kupata haraka kile anachokitaka, akakubebesha wewe dhima ile, ukaenda ukajitokeza uso wako kwa imani, kwa sababu Mtume swalla sallam anasema man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi, ambaye atasimama atakuwa katika haja ya mwenzake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa katika haja yake mtu huyo, atamtimizia haja zake. Wewe ukachukua hadithi hii kwa mapenzi na kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibtighaa mardatillah, kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, ukatoa uso wako mbele, ukenda ukamwazimia amana kama ile, halafu baadaye asikuone tena na akawa anakukimbia. Alipoihitaji alipiga magoti yeye kwako umfanyie maarifa yoyote yapate. Wakati sasa unataka urudishe amana ya watu ulikojiaminisha, wewe ndio unapiga magoti kwake, wala yeye hajali, na pengine anaweza kukurusha kule kabisa kwamba mimi sija kuchukua chochote kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyajua haya yatatokea, akazungumza ya kwamba yoyote ambaye ana amana ya watu airudishe kwa mwenyewe. Wakati mwingine unawaachia watu madeni, wewe ulikimbia, watu wanakuja kudaiwa. Lakini pia amana ni kheri, neema Mwenyezi Mungu alizokupa, umri wako, ujana wako, afya yako, halafu akataka wewe utekeleze amana yake. Tekeleza, wa auful ahda. Mwenyezi Mungu akasema tekeleza ahadi, ufi biahdikum, nami nitatekeleza ahadi zenu. Tekeleza, timiza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili na Mwenyezi Mungu atimize kukupatia pepo yake. Yote ni katika amana, na hili Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa 10 Hijiria alilizungumza mbele ya waumini waliokusanyika katika viwanja vya Arafa. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayuha nnas inna shaytana qad yaisa an yu'bada fi ardikum hadha fi ardikum hadhihi walakinahu qad radiya an yuta'a fi ma siwa dhalik fahdharuhu ala dinikum. Mtume anasema hakika sheitani ameshakata tamaa ya kuabudiwa katika ardhi yenu hii, lakini ameridhika kutiiwa, kufuatwa vile atakavyo na kuelekeza nyinyi. Basi kuweni na hadhari kwa sheitani huyu. Inna shaitana lakum adu, kama Allah anavyosema, hakika sheitani kwenu nyinyi ni adui. Fattakhidhuhu aduwa, mfanyeni mchukulieni ya kwamba ni adui kama alivyokuelekezeni Allah ya kwamba huyu ni adui yenu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalizungumza hilo kwamba sheitani hamtamwabudu mkamsujudia sheitani au kumfanyia yeye ni Mungu au kumfanya namna yote ya kumwabudu, lakini hili kakata tamaa kufanyiwa katika ardhi yenu hii. Lakini sheitani ameridhika ya kwamba yale atakayoyataka yeye mutayafuata, ya shahawati na yale ambayo Mwenyezi Mungu hayaridhii. Wa inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Mtume pia akawaambia kuwatambulisha kwamba miezi ni 12 katika mwaka tangu siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba dunia, alipoumba mbingu na ardhi, lakini akawatambulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miezi 12, miongoni mwayo ni minne mitukufu. Hilo pia akawatambulisha kutokana na hatari ambayo washirikina waliitamani kwa miezi ile kuifanya. Hakuishia hapo Habibuna al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam Akasema, inna linisaikum alaykum haqqan walakum alayhinna haqqun, hakika muna nyinyi kwa wake zenu haki, lakini na wao wake zenu wana kwenu haki zao. Mtume sallam hapa alitufungua masikio yetu kutufahamisha kwamba wake zetu wana haki kwetu sisi, tuwatimizie haki zao. Maana yake sisi tutimize wajibu wetu kwa wake zetu. Watukufu wa Islam, katika hayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliashiria mambo kadhaa ambayo tukiwa tutayatazama katika dunia yetu ya leo tutayakuta ni mambo ambayo yamepuuzwa kiasi kikubwa na yakasahauliwa kabisa. Ayuha nnas innamal mu'minuna ikhwa, enyi watu, hakika waumini wote ni ndugu. Mtume sallam akagoteza hapo ya kwamba haitohalalika mali ya Muislamu kwa mwingine bila ya ridhaa yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fala tarji'anna ba'di kafiran yadribu ba'dukum riqaba ba'din, asije bila shaka Mtume akataka kutuhimiza akisema, asije akarejea yoyote baada ya kuondoka kwangu mimi kurudi kuwa kafiri, akaona mimi nimeshaondoka duniani, sasa yeye aache dini hii ya haki ambayo nimekutengenezeeni maagizo yake na njia yake, akafuata matamanio yake kwamba yule ambaye alikuja ni kiongozi wetu kaondoka. Isiwe hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka mkazo katika hilo, akasema, fa inni qad taraktu fikum ma in akhadhtum bikum lan tadhillu ba'da, kwani hakika yangu mimi nimekuachieni kile ambacho lau mwashikamana nacho basi hamwezi kupotea baada yake. Kitabullah wa sunnata nabiyihi, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu cha Qur'an na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala hal ballaghtu Allahumma fashhad. Mtume anasema, je, nimefikishieni ujumbe huu? Masahaba wanasema ballaghta ya Rasulullah, ewe Mwenyezi Mungu shuhudia ya kwamba mimi nimefikisha ujumbe huu kwa waja wako hawa. Watukufu wa Islam, wa nahnu huna al-yawm wa kullu yawm nastamiru an naqul nashhadu annaka ya Rasulullah qad ballaghta ar-risala wa addaita al-amanata wa jahadta fi llahi haqqa al-jihad. Allahumma salli alayka ya Rasulullah. Allahumma ij'alna من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. والله تبارك وتعالى يقول وبقوله يهتدي المهتدون فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ربا شاهدا ونحن له مسلمون. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu Waislamu, naendelea tena kukuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, Yote ambayo yalizungumzwa katika viwanja vile vya Arafa, basi kwa ujumla wake ni taqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, ni uchaji Mungu na vile vile kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turudi katika viwanja vya Arafa ili tupate kuyasikia yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyawacha katika masikio ya waliokuwepo pale, ili nasi tuungane nao kuweza kuyasikia na kuyafanyia kazi kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaka tuyafanyie kazi. Ayuha nnas, inna rabbakum wahidun wa inna abakum wahidun, kullukum li Adam wa Adamu min turabin, inna akramakum inda Allahi atqakum wa laysa liarabiyyin ala ajamiyyin fadlun illa bittaqwa. Mtume anasema, enyi watu, hakika Mola wenu Mungu wenu mlezi ni mmoja, na hakika baba yenu nyinyi ni mmoja, na nyote mnatokana na baba Adam. Adam ndiyo baba yenu nyote, na Adam anatokana na udongo. Hakika utukufu wenu, mtukufu miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye atakuwa mcha Mungu wenu zaidi. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayasema kuonesha hakuna fadlun, hakuna ubora na sharafu ya mtu yoyote kama si ucha Mungu, si mali, si cheo, si umaarufu. Wewe ukiwa ni mcha Mungu, hata watu hawakujui kama wewe ni mcha Mungu, basi kwa Mwenyezi Mungu wewe ni mtukufu, na mbele ya watu wale wote ni mcha Mungu, ni mtukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia watu ili kufuta vibri, kufuta kile kibri cha nafsi mbele ya watu wale, akawaambia, na hakuna Mwarabu yoyote juu ya asiyekuwa Mwarabu hatakuwa na fadhila, hatakuwa na ubora kwa sababu ni Mwarabu mbele ya mwingine, isipokuwa kwa uchaji Mungu. Hapa pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anafuta ubaguzi baina yetu. Hata mtu awe maskini, wewe tajiri, utakavyokuwa, basi tambua ya kwamba huenda huyo ambaye unamtazama kwa jicho la dharau akawa mtukufu zaidi kwa Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu wala mali zenu wala kipato chenu, bali Mwenyezi Mungu anatazama wewe utiifu wake na utiifu wako na ukaribu wako kwake katika kuyatii na kuyatekeleza yale ambayo Allah kayaagiza. Watukufu wa Islam, ni mengi kwa mukhtasar, itoshe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa aliyotuambia ya kwamba yalikuwa ni mazito ambayo yaliwajenga watu kuondoka pale kama waliowekewa jabal kwa uzito na ile amana waliotakiwa kuitekeleza baada ya pale. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwaambia hal ballaghtu, je, nimefikisha? Na wao na Mtume akasema Allahumma fashhad, ewe Mwenyezi Mungu shuhudia ya kwamba nimefikisha. Wakasema naam. Mtume akasema falyablughi shahidul ghaiba, basi amfikishie yule aliyepo hapa siku ya leo anayenisikiliza, basi amfikishie ambaye hapa kakosekana, hapa hayupo. Maneno haya anakabidhi amana na dhamana kwetu tufikishiane yale ambayo aliyazungumza miaka mingi iliyopita katika mwaka 10 wa Hijra. Wa nahnu naqul marratan wa marra ya Rasul Allah qad ballaghta ar-risalata wa addaita al-amanata wa nasahta al-ummata wa jahadta fi llahi haqqa al-jihad. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم اجعلنا من المتقين واجعلنا من الزاهدين. اللهم يا رب ندعوك كما امرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا. اللهم طهر قلوبنا عن النفاق وألسنتنا من الكذب. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. أيها الإخوة الكرام، صلوا على رسول الله حيث قال مولاكم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد إمام المتقين وعلى آله وصحبه وسلم. وارض اللهم عن من استحق من بعده للخلافة بالتحقيق صاحب التقوى والتوفيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن أمير العادل الأواب سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعن أمير الأمان سيدنا عثمان بن عفان، وعن أمير الولي زوج فاطمة الرسول أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في كل مكان. عباد الله، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.